Tunapozaliwa mwanadamu tunakunywa maziwa, na kulingana na dokta natakana ukunywe miezi ngapi? Miezi 6. Wale walifaulu, Bwana asifiwe. Lakini wengine wetu tulikuwa na tumbo ya mbio mbio, na nyonya wiki moja unatoa sauti mingi mpaka unapewa ya ng'ombe. Sasa iko wenye bado wanafaulu, we thank God for that. Akina mama, si mnajua iko wenye hata ukienda kwa daktari unaambia sasa nimejaribu kufuata maagizo miezi 2 nimefaulu, lakini ya tatu hatulale kwa nyumba, maana jamaa ashibi anything. So mpaka utafutiwe mbinu nyingine. So mtoto ananyonya maziwa, akishakomaa kidogo anaanza kukula vitu simple simple kama ile ndizi, kama uchi, kama viazi. Hiyo hakuna zaidi ya hapo. Then akisha grow kidogo anaenda ile ngumu kidogo kama ugali, alafu anakula nini? Anakula sasa hiyo vitu yetu. Lakini ikifika huko juu anakula sasa githeri, anakula muthokoi, anakula nyama, anything. Hata akipata mahindi ile imepoiliwa na ile imefurahiwa atakonga tu. Na sisi wakati tulikuwa shule kulikuwa na tabia fulani. Iko timu aliumia kama sisi. You see, mahindi ya kufurahi. Tulikuwa na tabia ya kupeleka shule. Lakini mwalimu akubali, so naweka kwa long. Sasa ile mahindi ikawa na problem. Iko na harufu inavutia. Yule mtu ameingia nayo hiyo glasi imejua iko mtu hapa kwa mfuko. Sasa tulikuwa nangojea mwalimu Saila anaandika blackboard, tunaingiza moja. Na kwa sababu ukicrash itatoa sauti, unamumunya mpaka akiangalia mara ya pili unafinya tena. Sasa ukawa walimu wa gorofi kweli. Akishasikia hiyo harufu mzuri, anafanya msako. Ikipatikana inagawiwa watoto wote, wewe unabaki bila. Iko watu walipitia. Oh, mimi peke yangu. Asante. Oma. Ilikuwa. Oh, hata huko, hata Mrs. Pastor Pius. Haya, kumbe mimi siko peke yangu. Philip ilifika huko. Mulikawa. Mwalimu alikawa. Sasa mpaka ujipange vizuri, ukule mingi, ukuje na kidogo. Ndio ikiwa discovered isiwe ni mingi umepoteza. That was the system. So anyway, so nilikuwa nakufundisha na kuambia maisha ya kiroho kwa kiwango kikubwa inafanana na maisha ya physical. So ndio maana mtu akiokoka hapa ama kanisa lingine, utakuta kuna madarasa ile ya basic. So basic hii ni kueleza mtu akiokoka, my friend, my brother, my sister, kitu cha kwanza anaacha marafiki wake wa zamani, maana marafiki wa zamani watampeleka tena mahali alitoka. So hiyo ni step ya kwanza, yaani ile naitwa basic. Ya pili tunamwambia mtu aliyeokoka aongee hivi, afanye hivi, afae hivi, atembee hivi, afikiri namna hii. Inaitwa basic. Then tunamweleza ya kwamba ukishaokoka umeingia kwa awamu nyingine. We sio mtu ya kawaida sasa, we sio mtu ordinary. Umeondoka kutoka mtu wa Mungu ukaitwa mtoto wa Mungu. Mnaelewa ile kitu nasema? So anapoendelea kugrow utakuta hizo tabia zenye ilikuwa na yeye inaanza kupotea one by one, one by one. Ndio tunafika kiwango tunambatiza. Then tukishambatiza tunamgraduate, na tukimgraduate tunampeleka kwa discipleship class. Sasa discipleship class sasa ndio hiyo kukula sasa hiyo vitu ngine.
Yaani unaambiwa, hey brother, kando na kuokoka, kama umeoa, linda mke wako, linda watoto wako. Kama umeokoka, kuna vitu lazima, yaani unaongeleshwa na sauti kubwa. Siku zote hii ingine tunaweza ongelesha wewe kwa utaratibu, kwa sababu ni stage ambayo ni ile ya kuanzia. Umeelewa ile kitu nasema? So, and then when you become older, sasa kama mimi, sasa mimi siongeleshwi tena kwa njia hiyo hiyo ya polepole. Naambiwa mzee, wacha hii tabia. Oh, mnasema nani ananiambia? Niko na wengine juu yangu. Ulimwengu hii usikae bila mtu kuwa juu yako. Maana ukikaa bila mtu kuwa juu yako, hata ukipotea njia hautajua. So iko timu nyingine yenye anasema mzee, haifanywi kanisa hivyo. Mzee, usihubiri namna hii. Sasa hata mimi niko under instruction na ni kitu mzuri. So nyinyi tutawapeleka step hivyo, lakini unapofika huko juu unaambiwa mtu akiondoka, yaani ulie usikie mbaya, we ukimaliza kusikia mbaya umtafute kwa simu, lakini wewe lazima tukupeleke step by step. Umeelewa hiyo kitu nasema? So make sure usimiss hizo steps. Pastor is here with the team and they are doing that kabisa and they have done it very well. Na ndio maana tarehe 10 tunapatisa team ya kwanza ya mwaka huu. Alafu baada ya hapo tutawatangazia graduation and it will just be nice. So today namalizia kwa kukwambia spiritual healthy final part. So nishakueleza mambo mengi tu mengi, na kwa sababu ya hiyo leo nafanya summary. Leo nafanya summary kwa sababu namalizia. So nilishakueleza nikakwambia kuna magonjwa ambayo inatokana na kutokula vizuri. Na kwa sababu sasa maisha ya kiroho inafanana na ya physical, haitakuwa bora, haitakuwa sawa. Mwili unakaa smart, unakaa strong, lakini ya kiroho inafanya nini? Inakonda. It will not be right. It will not be right. Nikakwambia iko ward yenye tunajua, iko HDU yenye mgonjwa anawekwa, kuna ICU mgonjwa anawekwa. Sasa mwili huu unapoendelea kuwa imara vizuri, make sure your spiritual life haiko ICU, haiko HDU, haiko kwa ward. Iwe pia iko inanawiri kama ile ya nini? Ya physical, si ni sawa? So I want to show you something ndio ujue God is concerned about your physical and also the spiritual. Third John 3, John 3 verses. That is our main scripture for today. Third John 1 verse 2. Sio injili ya John ile ngine. The letters of John 3, Third John chapter 1 verses 2.
Waraka wa tatu wa Yohana mlango ni wa kwanza mstari wa pili inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Sasa nataka usitoe, make sure ikae hapo. Wale mnasoma screen, iko mambo mawili yanaongewa. Iko afya ya mwili, si ndio? Afya yako si ni ya mwili. Alafu akaenda verse 2 akasema roho yako. So there are two. There is the physical and there is the spiritual. So according to John, alikuwa anaandikia mtu naitwa Kayo. Alikuwa anaandikia mtu naitwa Kayo. Akamwambia we Kayo, we Kayo, huyo ndio jina aliandikiwa.
Akamwambia ndio, hii ya nje inakaa smart, ana malalamiko juu yake. Actually anamwambia afya yako inakaa vizuri, maana amemwambia ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. That is physical. Lakini hakumalizia hapo, akamwambia kama vile roho yako pia inafanya nini? Ifanikiwavyo. So tukiongea kuhusu upande moja, tutakuwa tujakaa poa. Tukishughulikia afya tu ya mwili, kuna kitu itakuwa na kosa. Na tukishughulikia ya roho peke yake, kuna kitu pia inafanya nini? Inakosa. This life is a balance. It should be spiritual iko sawa na physical iko sawa. So God is concerned with your life and the spiritual side. So kwa sababu ya hiyo ndio nikakupatia sasa zile examples, na maybe nitakuambia tena mara ya leo because kuna kitu nitataka nimalizie. Nikakwambia kuna magonjwa yenye inatokana na kutokula vizuri, na nikaanzia moja naitwa scurvy. Iko Kiswahili ngumu inaitwa kiseyeye. Wangapi wamesikia kiseyeye? Kiswahili ngumu tu, inaitwa scurvy, kiseyeye. Sasa hii wakati ukimiss vitamin C, then utakuwa na scurvy. Sasa wacha nikupatie dalili. Kuna watu wakienda kubrush meno inatoa damu. Mmesikianga hiyo? Kuna watu wakidungwa hata na msumari haiponi kwa siku nyingi. These are the symptoms of scurvy. Kama ukibrush inatoa damu nyingi na ukipatwa na wound haiponi haraka, kando na sababu zingine, kuna uwezekano una miss kitu inaitwa vitamin C, na hii ni kwa ajili ya mwili ya kawaida. Iko nyingine sasa, hii nimekueleza mara nyingi, inaitwa rickets. Sasa hii ni ile miguu iko bo, yaani mfupa imekaa hivi. So wewe ukitokea unatokea style hii, wengine wanaenda hivi, wewe unakuja hivi. All is okay, lakini we must handle them. We must handle them. This is because of lack of vitamin D na calcium. Sasa calcium ikikosa na vitamin D ikikosa, kuna uwezekano utakuwa na kitu inaitwa rickets, na hii sio ya watu wakubwa, hii mara nyingi ni ya watoto. So unakuta mtoto anatembea style hiyo, miguu yake haina strength kufanya hivyo, so mpaka upewe kitu inaitwa supplement. Unapewa supplement. Number 3, sasa hii ni ile unajua vizuri, inaitwa anemia. Damu ndio kidogo, low iron. Sasa hii ndio anytime ukisimama kwa mbio, ukisimama haraka bila kupewa warning. Ndio maana wakati akina boss mnaambia watu simameni, you give them time. Una mtu utamwambia simama mbio, oh, umecollapse, not because of anything. Kumbe mwili wake damu yake ni chache. So ukiamuka hivi nasikia umetembea, umetembea kimpango. Na nimekutana na watu wengi wamecollapse tu huko town. Nimeona mimi. Of course I'm not a doctor, so sitasema hiyo ndio sababu. Lakini baadhi ya sababu, when you have less blood, ukiwa na damu chache kwa sababu ya iron ndogo, inaletanga kuweza kucollapse wakati ambapo haihitajiki. Number 4, iko ngine inaitwa goiter.
Inaitwa tezi ya shingo. Tezi ya shingo inaitwa goiter. Sasa hii ni kitu inameanga hapa na inafinya ile esophagus hii ya kubreathe. So ikiendelea kugrow inafika mahala huyo mtu akitaka kubreathe inakuwa challenge. Inaitwa goiter. Sasa hii ni kwa sababu ya lack ya kitu inaitwa iodine. Inaitwa lack of iodine. So nyingine number 5 inaitwa beriberi. Hii inakosa vitamin B1. Sasa hii inaleta issue ya heart. Kunakuwa na maji, inakuwa na fluid retention. Utakuta mtu maybe amefura miguu kwa sababu iko maji yamekaa ndani ya mwili. Inaitwa B1 deficiency. Inaleta nerve and heart issues. Number 6, sasa hii umejua sana, inaitwa kwashiorkor. Kwashiorkor hii inakosa protein. So hii mtu anafura kwa tumbo na miguu, na Kiswahili inaitwa unyafusi. Kiswahili inaitwa unyafusi, kwashiorkor. Na much of the time nywele pia ni red. Much of the time nywele iko red. Number 7 iko hii inaitwa sasa obesity. Sasa hii ndio tuna deal nayo Kenya hii, ulimwengu huu wa sasa. Sitaki kuharibu biashara ya wale, lakini mnasikia hivi vitu inaitwa fast food. Najua fast food. Chips. Iko ngine kuku inapakwa kitu. Sitasema jina, naweza pelekwa kotini. Lakini hiyo iko kitu kubwa kama sahani hivi imekatwa, inaitwa pizza. Haya, iko mfuko ngine iko na kitu inaitwa crackles. Yaani vitu hii tamu tamu hii. So unakula haraka haraka chipsi, unakula mwisho unakuta mtoto kubwa. Kienda shule anaambiwa boom, wewe ndio boom. Sasa ile imeshaleta nyapa, shaleta nyanyapa, na watoto wanarudi wakilia. Nasema aliniambia, lakini unajua mahali problem iko. The diet. Wewe ulisort hiyo mambo bila kuona na imefika mahali ngumu. Inafika kiasi ya kwamba mtoto ukikataza kitu anaweza pika wewe. Because mtoto tumbo ikishakuwa kubwa inataka kukula vitu vingi. Huna jinsi ya kukataa. So utaenda tu polepole ipungue mpaka akifika 18 atachamulia. Akitaka kukaa style hiyo sawa. That is called obesity. Iko sana nchi za huko majuu. Maana hawana time ya kupika vitu hivi. So ukiona mtoto akipewa githeri, hiyo ni njia moja ya kupunguza obesity. Ukikula ile ukali yetu ile yenye imesagwa na tinga. Na ile tinga ilikuwa hatari. Wale mligrow kina Kinoti. Ilikuwa iko tinga moja hivi. Ukifanya hivi my friend, na usipojua imeshashika na uendelee kushika, miguu yote itafunja. So ilikuwa ikishaanza kukubali unafuruta natupa mbali. Oh, haikufika kweli. Haya. Now ile unga ile usikatae. Ile unga ni mzuri. Inapunguza hii kitu nasema. Inaitwa obesity. So inaitwa too much calories. Too much calories na inaleta wakati mwingine diabetes. Maana isipotumika chakula kile isipochomwa kwa mwili, inageuka inakuwa fat na inakuwa sukari. Inakuwa fat na inakuwa sukari. Tena ya mwisho kwa leo, iko yenye inaitwa marasmus. Kiswahili wanaita chirwa. Sasa hii ni ya protein, lack calories, lack protein, lacking the fats.
So utakuta mtu ako very weak na hujui shida iko wapi. So hii nimewasomea tu ndio mjue ya kwamba jinsi ilivyo kiroho inapoteza afya, then hata na mwili inapoteza afya. Jinsi mwili inapoteza afya, hata kiroho inapoteza afya. So balanced diet siku zote lazima iwe na karibu vitu nne: carbohydrate, protein, vitamins na nini? Carbohydrate, proteins, vitamins, fats. 4. Lazima iwe na hizo kwa combination. Sasa kwa kiroho nitakwambia leo, nitakwambia. Do you know what vitamins do? Vitamins do kitu naitwa protection. Protection kinyume ya magonjwa, si sawa? Sasa nitakuonyesha principle moja kwa Biblia inafanana na vitamin. Ile inakupeleka kila siku inaitwa carbohydrate. Sasa hii ni ile fellowship tuko nayo. Lazima usikose kanisa, maana hii ndio nguvu yako ya kila siku. Usikose HPC, maana hiyo ni nguvu yako. Usikose kusoma neno, maana hiyo ni nguvu yako. Na usikose kuomba, maana hizo zote inaongeza nguvu katika maisha yako ya kiroho. So nitakwambia ile inaleta protection ni hii ambayo iko Malachi 3. This is what you have heard from long time. Hii ndio inaletanga protection. Na niliwaeleza last year, nikawaambia kuna watu ikikaribia siku ya mshahara kuna kuja magonjwa aina zote. Kuna kuja mtu alikuwa naenda Mombasa anakwama kwako. Sasa akikwama kwako ataoka na maji yako, atakula breakfast yako na supper, na kuna uwezekano utamuongezea fare. Yaani haikuji siku zenye hakuna pesa. Ukiona kontra karibu iende through, unapigiwa simu shosho nyumbani alikongwa na pembe ya mbuzi. Yaani wewe siku zote ameishi na mbuzi miaka yote, lakini kwa sababu contract yako inakuja, mbuzi anapita hapo, unaenda na shosh. Sasa ashapelekwa hospitali, lete pesa ya nini? Ya kutibu. Iko watu ambao hata watoto wao, hii mnaijua vizuri. Kuna watoto wanasoma vizuri, ikifika exam, ikitangazwa exam tu, naambiwa ukujie mtoto wako. Siku zote hakuna exam, hakuna problem. Lakini exam hata haijafika, imesemwa itakuwa mwezi huo, yako anakuja home, naambiwa amekuwa mgonjwa. Do you know what that is? Inaitwa devourer kwa Biblia. It's called a devourer. Sasa vitamin ya kiroho nafananisha, I'm not saying that is what it is. Is for protection against the diseases, against the losses. Sasa kwa Malachi 3 verse 8 to 12 inaongea kuhusu kitu nilikufundisha, nikakwambia connect your things to God through giving something called tithes and offering. And because of that, haya, endelea hapo verses, maandishi yale ni mengi. Haya, jana soma. Yako ni mingi, imejaa. Haya, soma boss.
Kitabu ya Malaki mlango ni wa 3 kuanzia mstari wa 8 hadi 12 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili katika ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Angalia benefit sasa, atasema the first one hapo chini tu.
Amen.
Endelea kusoma hivi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
So the first benefit, yaani hii inafanya inaachilia baraka kwa mbingu mpaka madirisha inaachiliwa mpaka una space ya kufanya nini? Ya kuweka, si ndio? That is benefit number one.
Amen. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
Sasa hiyo sasa ndio majority people wanaangukia hapo. There is no protection. Hakuna vitamin hiyo nasema. So kunakuja mtu, si mtu, inaitwa devourer. Gari yako ina knock engine ya watu wote huko Mombasa Road inatembea. Yako inadungwa na msumari, unapeleka kwa garage, unaambiwa hii hatuwezi kukushona, hii inawekwa spare tire, hii yenye utanunua mpya. Everything goes wrong because inapata kitu inaitwa devourer. Alafu ya tatu,
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
proceed.
Katika
Mataifa.
tarudia hiyo mstari. Hataharibu, nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana.
Yes. So the other people will look at you and they see something in you. Mnafanya kazi the same, yako ikifanywa tathmini inakuwa mbele kuliko ya watu wengine. Inafanywa biashara kwa the same location, yako inapangiwa laini, ya wale wengine wanashangaa umefanyaje. And these are things which I'm calling in my teaching of today, I'm calling the vitamins of the spiritual life. Yaani yenye ina protect. Iko zingine inafanya kazi zingine, lakini ile inafanya kazi ya vitamin katika maisha ya Mkristo ni hii inaitwa tithes and offerings. Ninapomalizia ujumbe wangu, nataka nikuambie, take care of your spiritual life just like you take care of your physical life. Mumeelewa? Maana yote mbili inafanana. Na kuna kitu ambacho wakati ngine maybe acha nisaidie akina dada wetu leo, kwa sababu there are things which happen na sisi tunafikiria ni attacks, lakini kumbe ni action yetu iko makosa. Sisters, I want to help you. Wakati ukishaolewa, wale mnakuchanga hapa, tunafanyanga kitu naitwa exchange. Si wote mmekuchanga tukiwa na harusi moja ama ngine. Tunasema nani anapeana? Si ndio? Si tunasema nani anapeana? Anatokea either baba ama mjomba ama mama ama mtu mwingine. Na hiyo kupeana usifikirie ni kupeana kwa maneno, ni kupeana ya ukweli. And if you want to know that, your bed is no longer huko kwenu. Vitu vyako mara nyingi inakuja na basi. Si mumeona? Unaletewa vitu vyenu na basi. Do you know what that means? Ukishafika ile nyumba ngine, yule mtu yuko na sauti ni nani? Hii jamaa huyu tulipeana. So hata ukitaka kuenda kwenu kusalimiana, usipange mambo yako dada. Console this man first. Usiseme tarehe 10 tunakuja, we unaenda na nani? Uchasema, uchamconsole hii jamaa. This man should be consulted. Aseme tarehe 10 na kama iko challenge, tuweke tarehe 13. Usiseme mimi tarehe 10 naenda, na siku hiyo unashika mfuko yako unaenda. Unahesabiwa enda kimoja. Then tunakuja kusort case hapa. Sasa sitaki, sikatai kusort case, lakini Kuna cases zingine which can be avoided. Do you know how to avoid? Follow the protocols which have been put. So ukishapeanwa ujue mwenye kuconsole ni mwanaume iko hivi. Hata kama hafanani na mwenye kusema, make sure you console. Akupatie direction. Usiseme leo tunasafiri Mombasa, unasafiri aje? He is not even aware. Asubuhi, jioni, anafika asubuhi, wewe ushaweka suitcase imejaa vitu. Nasema unaenda wapi? Naenda Mombasa. Isolo anashangaa vile wewe unashangaa. No, no, no. Sisters, please. Wenye mmeolewa na wenye hamjaolewa. When that time will come, make sure you console this man. This man is your new authority. Na sisemi wawe watu wa kufinya wewe na nguvu, but they have a say in your life. So, because of that, let us take care of our spiritual lives. Maana hii vitu ikitokea, hata hizo yenye inasumbua hivyo, iko na effect na maisha yako ya kiroho. Utasikia huko ndani umeumia, huko ndani umekosa ile kitu inaitwa motivation. And because of that, let us take care of our spiritual life. Just like we take care of the physical, let us take care of where? The spiritual life. Hiyo ndio ujumbe wangu, summary yake. Don't let your physical life become so prosperous and the spiritual anaendelea kukonda na kuumia mpaka inaingia ICU. It will not help you. So make sure we do that. And the only way to do that is to follow the steps we have told you many days. Step number 1, read. Nataka tuseme sasa wote. Step number 1, read the word. Kabisa. Step number 2, pray. Step number 2 ni gani? Pray. Step number 3, fellowship. Step number 3, fellowship. Step number 4, to witness about Christ. Step number 4 ni gani? Witness about Christ. That is why Sunday school have their song. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Sawa? Si ni hivyo? Si wametusummarize. So it is not a song. It is summary of my preaching for today. If you want to grow, if you want to be healthy, if you want to spiritual life to become alive day by day, do what the Bible is saying and the children are teaching us. May God bless you. Thank you for listening to me for these 4 weeks of this. But si umeelewa kitu, si mumeshika kitu. Hata kama utashika yote, hata ushike hii ya Sunday school. Yani, if you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow. Si ni sawa? Mungu awabariki wapendwa. Thank you. May God bless you.